Yes, matokeo ya kidato cha sita pamoja na matokeo ya walimu tayari yamekwisha kutangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Sasa nimekuletea linki ambayo itakusaidia kutazama matokeo hayo bila shida yoyote. Wengi wamekuwa wakizunguka mitandaoni wakibofya link ambayo ni za uongo zinawazungusha kuweza kutazama matokeo hayo. Sasa nimekuletea linki kwenye hii video unayoitazama saa hizi, na hiyo linki itakuleta moja kwa moja kwenye hizi shule. Sasa kabla sijakuelekeza jinsi ya kutafuta shule yako kwa haraka zaidi, bofya linki ambayo iko chini ya hii video. Hiyo linki iko sehemu gani? Hiyo linki iko kwenye sehemu ya comment. Kipengele cha comment kwenye hii video unatazama saizi, chini yake hapo kuna sehemu ya comment. Bofya kwenye comment na utakutana na comment ya mwanzoni kabisa. Hiyo ndo linki ya blue nimeweka mimi mwenyewe, ni linki utakayoibofya na ukishaibonyeza moja kwa moja itakuleta kwenye hizi shule. Sasa usikilize kwanza kabla hujabofya hiyo linki, sikiliza kwanza ili uweze kutazama shule yako kwa haraka zaidi. Ukishabofya linki na kukuleta hapa moja kwa moja, hizi ni shule ni nyingi kidogo, unatakiwa kutafuta shule yako kwa haraka zaidi. Utakuja sehemu ya juu kwenye alphabet. Kwenye hizi alphabet ziko wapi? Nikuonyeshe vizuri zaidi hapa hivi, unaziona kuanzia A B C D mpaka Z. Sasa hizi ndo zinakusaidia kutafuta shule yako kwa haraka zaidi. Utakuja kubofya herufi ya kwanza ya jina la shule. Shule yako inaanza na herufi gani? Kwa mfano, kama shule yako inaanza na herufi S, utabofya S. Fanya hivyo na wewe kwenye simu yako, na ukishabofya S unaziona shule ambazo zimebaki ni chache. Okay? Ni chache, yani kama unavyoziona hapa, hivyo hivyo na kwenye simu yako utafanya hivyo hivyo, ni chache. Na ukishaipata hiyo shule utaibofya, na ukishaibonyeza ndipo utakuja kupata matokeo kwenye hiyo shule ambayo utakuwa umeibofya. Fanya hizo hatua, bofya linki ambayo iko chini ya hii video unaitazama saa hizi kwenye sehemu ya comment, lakini pia kwenye sehemu ya description, na hiyo itakuleta hapa. Ukishabofya hiyo link itakuleta hapa, utabofya herufi ya kwanza ya jina la shule ili kukusaidia kutafuta shule yako kwa wepesi zaidi. Na ukishafanya hivyo, shule ambazo zitakuwa zimebaki ni chache mno, itakurahisishia kupata shule yako kwa haraka zaidi. Utaibofya jina la shule, na ukishafanya hivyo, moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatakuwa yamefunguka. Utashuka chini huku ndipo utaangalia matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja kulingana na namba yake ya mtihani. Okay? Usisahau basi, kama umeelewa hii video basi hakikisha una subscribe. Kwenye hii video unatazama saizi kuna maandishi meusi hapo upande wa kulia yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maandishi moja kwa moja utakuwa umesubscribe channel yetu.